Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI David Silinde ameiagiza Halmashauri ya Wilaya ya Nzega katika mkoa wa Tabora kutumia fedha za ujenzi wa jengo la halmashauri kujenga majengo hayo haraka baada ya kugundulika fedha hizo zimekaa kwa zaidi ya mwaka mmoja bila matumizi kwa sababu ya kuvutana jengo hilo lijengwe wapi, huku Baraza la Madiwani likiwa limepitisha majengo hayo yajengwe katika kata ya Ndala. Maagizo hayo ameyatoa leo katika ziara ya siku moja wilayani humo na kukuta ujenzi haujaanza kwa zaidi ya miezi 12 kwa kile kinachodaiwa kuwa bado kuna mvutano ndani ya halmashauri ni sehemu gani majengo hayo yajengwe, hali inayosababisha utendaji kazi wa watumishi kushuka na upatikanaji wa huduma kuwa mgumu, kwani wanatumia majengo ambayo walihamia kwa muda wakisubiri majengo mapya yakamilike, lililopelekea Naibu Waziri Silinde kuagiza majengo hayo yajengwe katika kata ya Ndala kama ilivyopitishwa katika kikao cha baraza la madiwani. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Cosmas TZA.
Lakini ni kuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jengo lenu la halmashauri lianze mara moja. Sawa? Unajua huo ndio ukweli. Mambo ya kubishana bishana na kuvutana ndio yanayochelewesha maendeleo kwenye hii nchi. Hela inakaa mwaka mzima amfanyi kazi. Fanya maamuzi, anza kujenga, tafuta nini, mnatumia force account kwenye ujenzi. Anzeni kujenga, anzeni hata kesho kutwa, hata wiki ijayo, anzeni, mtupe hata taarifa. Sawa bwana. Mtavutana mpaka lini bwana? Mtavutana mpaka lini?
Tunakushukuru sana.
Hatuwezi kuendelea kulea mambo ya namna hii. Kwa sababu tayari mlishafanya maamuzi na baraza lilishafanya maamuzi. Kwa hilo na mimi nimelibariki, nataka mfanye hiyo kazi mara moja ili sasa tuhakikishe kwamba tunawafikishia huduma wananchi kwa karibu. Kwa milioni 100 imeisha, si ndio maana yake? Afisa elimu, milioni 100 imeisha hapa. Eti imeisha. Na pale milioni 75 imefanyaje? Imeisha. Kwa hiyo majengo yanaishaje sasa? Eti yanaishaje haya? Yaani mimi nasema nini hapa? Jengo halijaisha. Na nikuhakikishieni sisi hatutaleta hela kumalizia jengo kwa sababu tuna shughuli nyingi sana za kufanya. Tuna madarasa mengi, tuna maeneo mengi hawajamaliza. Mimi nimezunguka hii nchi, maeneo mengi wamemaliza mabweni. Kuna maeneo wamemaliza mabwalo. Mfano shule ya sekondari Mtaka pale Simiyu, bwalo wamemaliza complete kabisa. Na wala sio kwa milioni 100, ilikuwa kama milioni 80 na kitu. Wamemaliza. Nyinyi wengine mnashindwaje? Ndio swali langu mimi. Sasa ukiniambia hapa na Shinyanga wapi ni mbali? Simiyu wapi ni mbali? Simiyu ni mbali zaidi. Lakini wale wamefanikiwa kumaliza bwana. Bwalo wamefanikiwa kumaliza mabweni. Ukija huku unaona kabisa shughuli bado. Sasa mimi nitahitaji maelezo ya namna jinsi haya majengo yatakavyomalizika, ili tuongeze fedha hapa ya madarasa na hayo mabweni mawili. Cha kwanza lazima haya yaishe, na hiyo ndio condition naitoa. Sababu tukiacha hivi hivi, manake mwakani atakuja waziri mwingine, mtamsomea taarifa hii kwamba hili bweni limeishia hapa, hili bwalo limefika hapa. Atakuja waziri mkuu, mtasoma taarifa ya namna hii. Alafu wote tutashindwa kuchukua, tutaonekana sisi wote hatuwezi kuchukua hatua. Na wewe ndio ulisimamia tangu mwanzo. Wewe umeingia lini? Mwaka jana. Bahati yako hiyo. Ningekung'olea mbali hapa madaraka yako. Na aliyekuwepo umempeleka? Afisa elimu umempeleka?
Yuko shuleni anafundisha Sekondari.
Mdimoti au bado ni mkuu wa shule? Maana hapa nataka nichukue hatua kwa sababu mnaonekana hamjafanya maamuzi, lakini tafadhali naomba mchukue hatua.
Investigation kujua value for money Pesa iliyoletwa na hela iliyotumika na taarifa takuwasilishia. Cha pili takuletea strategic plan ya jinsi gani tutamaliza haya majengo yaliyobakia.
Tumalize haya.